Mapema Februari 12, 2023, watumishi hao wawili wa shule hiyo walipobaini maandazi hayo matano yenye thamani ya shilingi 1500 yamepotea, ndipo walipotoa adhabu hiyo kali kwa mtoto huyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwalimu mmoja wa shule ya sekondari Loila iliyopo mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya ambaye anaitwa kwa jina la Peter Emmanuel, huyo ana umri wa miaka 29. Na vile vile namshikilia mtu mwingine ambaye ni mlinzi wa shule hiyo anaitwa Haruna Isa, huyo ana umri wa miaka 30. Hao wote ni wakazi wa Iwala. Tunawashikilia kwa tuhuma za kumshambulia kwa kumpiga viboko sehemu mbalimbali za mwili huyu mwanafunzi wa shule hiyo ambayo nimeitaja, ambaye ni mwanafunzi katika kidato cha 4 anayeitwa Lawrence Nicolaus mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa Mwangake. Ni kwamba tukio hili lilitokea mnamo tarehe 12 Februari mwaka 2023 huko katika shule ya sekondari ya Loila. Mwalimu huyo ambaye nimemtaja kwa kushirikiana na mlinzi wa shule hiyo walimtuhumu mwanafunzi Lawrence Nicolaus kwamba ameiba maandazi matano yaliyokuwa kwenye duka la shule, na hivyo waliweza kumshambulia kwa viboko na kumsababishia majeraha sehemu za paji la uso, mkono wa kushoto na magoti yote mawili.
Waliohusika na tukio hilo, baada ya kuona hali ya mwanafunzi huyo, walimcharaza fimbo si shwari, walimkimbiza hospitali ya Ifisi kwa ajili ya matibabu.
Baada ya kumshambulia na kumjeruhi huyo mwanafunzi siku hiyo tarehe 12 majira ya saa 5 za usiku, baada ya kuona hali ya huyu mwanafunzi ni mbaya, waliweza kumkimbiza katika hospitali teule ya wilaya iliyopo eneo la Ifisi kwa ajili ya matibabu. Na kwa hali hiyo, kupitia wasiri waliopo katika maeneo hayo waliweza kutoa taarifa na ndipo iwezesha jeshi la polisi kufanya ufuatiliaji na kubaini tukio hilo kwamba lipo na kwamba wanaohusika walilificha tukio hilo kwa sababu zao wenyewe. Kwa hiyo jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo lilifika maeneo hayo ya hospitali na kubaini kwamba kweli mtoto huyo yupo na anaendelea na matibabu, hali yake inaendelea kuimarika. Lakini pamoja na hayo, jeshi la polisi liliweza kufanikiwa sasa kumkamata huyu mwalimu anaitwa Peter Emmanuel pamoja na mlinzi anaitwa Haruna Isa. Hao wote wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Pia kamanda wa polisi amebainisha sababu ya mtoto huyo kuiba maandazi hayo kuwa ni njaa, huku akilaani vikali adhabu iliyotolewa na upelelezi wa shauri hilo ukikamilika, watuhumiwa watafikishwa mahakamani.
Taratibu za mahojiano zinaendelea kwa ajili ya kuona tabia hizi za kujichukulia sheria mkononi pamoja na kumjeruhi mtoto, kwa sababu taratibu wanazifahamu na hatukutegemea kwa mwalimu kama yeye ambaye ni mtu ambaye ni mwelewa na ni msomi anachukua hatua kama hizi badala ya kumfikisha katika kituo cha polisi ambacho kiko hatua chache tu kutoka shule hiyo.
Baadhi ya wananchi mkoa wa Mbeya wamelaani vikali kitendo cha walimu kuwapa adhabu nzito na za kupindukia wanafunzi mpaka kuwajeruhi.
Jamani, kuna kutoa adhabu. Adhabu zingine hazistahili kwa watoto, ukizingatia ameiba chakula. Angekuwa ameiba hela sawa, lakini sio kwa kipigo hicho. Sisi kama wazazi tunawashauri walimu wawape adhabu, lakini sio adhabu ya kupigwa kiasi kile.
Adhabu ila atupe kama wanapowapa watoto wao wa nyumbani. Wakiwa wanafikiria wampa watoto wao wa nyumbani, hawatakuwa wanatujeruhi.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, Rebecca Kinyonyo, EATV.